Naam, shukran sana kwa kuchagua runinga yetu. Karibu basi tukupashe tulokuandalia. Tume ya Kitaifa ya Ardhi imeanza uchunguzi kuhusu malalamishi ya wenyeji waliofurushwa ili kupisha upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Malindi. Zoezi hilo ambalo linalenga kushughulikia masuala ya fidia na umiliki wa ardhi linaashiria hatua kubwa ya kutatua migogoro ya muda mrefu inayozunguka mradi wa ujenzi wa uwanja huo wa ndege. Akizungumza katika hafla hiyo, meneja wa mamlaka ya viwanja vya ndege Abel Gogo amedokeza kwamba serikali itahakikisha kila mtu aliyefurushwa amepata haki yake.
Today we are here with the National Land Commission, with the representation of the chair and the commissioners, to receive petitions from the locals who claim to have been evicted as we were acquiring the land. So we are happy for this progress because we want to believe that soon the matter will be fully settled. And
We are going in a systematic way, and we are working closely with KAA and the ministry in terms of the availability of funds. And after we've done the evaluations, then we deal with the first phase and complete, and then move on to the second phase. So let me not give timelines now, but I think there is a keen desire to really conclude the exercise of compensation.
The court has sent a decision to us, and it has established that we should proceed and verify who really needs to be compensated and whether they have those interests and those rights. And if there are some who have been already compensated, we need to verify the ones who have not.